Simba Sports Club wamefanikiwa kutwaa ngao ya jamii kwa mara ya pili mfululizo mara baada ya ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Mtibwa Sugar uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Hii inakuwa ni mara ya nne kwa Simba Sports Club kutwaa ngao ya jamii mara baada ya mwaka 2011 wakifunga Yanga 2-0 na mwaka 2012 wakifunga Azam FC bao 3-2 na mwaka jana wakiwafunga tena mahasimu wao wa jadi kwa penalti 5-4 baada ya sare ya 0-0. Katika mchezo wa leo uliochezeshwa na refa bora wa ligi kuu msimu uliopita Eli Sasi aliyesaidiwa na Helen Mduma wote wa Dar es Salaam na Ferdinand Chacha wa Mwanza. Hadi mapumziko mnyama alikuwa mbele kwa bao 2-1.
Na wapinzani wenu unawazungumziaje?
Wapinzani walikuwa wako vizuri kama ilivyoonyesha. Mwishoni mwa msimu waliweza kutoa kikombe cha FA Cup. Kwa hiyo ni timu nzuri na kama unavyoona wachezaji wazuri.
Aishi, mimi nataka kujua kiwango ambacho umekionyesha kwenye mchezo wa leo haikupi mashaka. Backline ya Simba inaonekana bado haiko vizuri. Mnakwenda kuanza ligi kuu ya Tanzania bara mkiwa kama mabingwa.
Nadhani kama kuna mapungufu kocha atakuwa ameona, na ukiangalia kocha tunaye sasa tuna kama mwezi mmoja naye pia, na kuna ingizo jipya la wachezaji wapya. Kwa hiyo kuna chemistry ambayo kocha anaitaka, nadhani kadri tunavyozidi kuendelea tutazidi kuimarika zaidi.
Mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza kwa wingi leo hapa.
Tunawashukuru kwa wingi wao na walivyojitokeza, kwa wamekuja kutusupport na hii ni klabu yao, kwa hiyo wana kila sababu ya kuja kutusupport. Kwa hiyo tunawashukuru pia kwa kuja kutusupport.
And we really need to work about that.
Technically, what do you think this was the problem?
No, I think that technically we have players who are able to play football. So sometimes we use too much long balls, and when we use long balls, we are in trouble. I have a team with a skillful player who are able to play ball in the feet. So that's what, as I told you, the last 20 minutes I'm not satisfied about the last 20 minutes.
How did you feel to meet, I mean, the arch rivals for the first time, I think, in the games in Tanzania?
Yeah.
Sometimes these are bigger teams like Mtibwa. Do you thought that challenge was there?
I know that there are some good teams in Tanzania. It's not only Simba. Huh? So there are some good teams in Tanzania, and I think we have the proof and the evidence today because Mtibwa made a good game. So and you know, Simba, every time Simba is playing, the opponent is 200% focused and concentrate, and they try to make a big game. So we really know that we will face some good opponent, but we need to be ready for that. And I repeat, we need to keep working because, as I told you, even if I'm satisfied about 60, 65 minutes, the last 25 minutes I'm not satisfied on it, and we need to work on it.
Hii ni GSengo TV.